ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na vipindi vyetu kuhusu malezi. Haswa pametokea kidogo tofauti kwa sababu ya kule kusimamisha kwa muda kwa sababu ya mambo ya corona, mambo ya hiyo Ramadhani iliyopita. Lakini sasa nadhani tumerudi katika line namna inavyotakikana. Tulikuwa tunaendelea kueleza malezi mazuri huzuiliwa na kitu gani, ama ni kitu gani husababisha yale malezi mazuri yakakosekana. Kabla hatujaanza kueleza malezi yanatakiwa vipi, wiki iliyopita tulizungumza kidogo kuhusu marafiki. Marafiki pia wanaweza wakazuia yale malezi kuwa mazuri kwa sababu ya tabia zao na mwendo wao na hali walionayo. Na leo tutaendelea kuzungumza kuhusu marafiki kwa sababu hili ni somo zito sana. Mtu mzima unatakiwa uwe na marafiki wazuri. Watoto wako inatakiwa uwatafutie marafiki wazuri ili wawe wanakwenda mwendo sawa na wale marafiki. Ukiona mtu mzuri, jaribu fanya naye urafiki ili wewe pia pengine ana mazuri ambayo unaweza ukaiga kwake na wewe ukawa unafanya mambo kama yale. Kwa hivyo watoto tutizame ni marafiki gani wanatembea nao na ni mahala gani wanakwenda. Hilo ni muhimu sana. Leo tunaendelea kueleza kuhusu urafiki. Katika urafiki, katika lugha ya Kiarabu, kwanza urafiki unatokana na neno sidq. Sidq ni ukweli ama haki. Na mtu mwenye ukweli na mwenye kusema haki kila wakati anaitwa Siddiq, mkweli. Ndio Sayyidina Abubakar alipomsadikisha Mtume sana alipewa jina la kuwa Abubakar As-Siddiq, Siddiq mkweli. Sasa Siddiq ni mwenye kusema ukweli na Sadiq ni mwenye kukaa na wewe kwa hali nzuri na kuwa anakueleza mambo ambayo ni ya haki. Ndio wanasema rafiki yako sio yule anayekwambia uko sawa kila wakati. Rafiki yako ni yule anayekwambia niambie ukweli. Akhuka man sadaqak la man saddaqak. Rafiki yako ni yule anayekwambia sema ukweli, sio yule anayekwambia umesema ukweli. Anasema sadaqta, sadaqta, umesema ukweli, umesema kile unachosema, hata kama ni kibaya anakuambia sadaqta, umesema ukweli. Kwa hivyo neno rafiki linatokana na hii neno la Kiarabu swadaka, amesema ukweli. Sidiq ni mwenye kusema ukweli. Swadiq ni rafiki ambaye ana ukweli juu yako. Tafsiri ya kwanza katika neno rafiki inatokana na neno sidiq. Neno lingine la urafiki ni katika rifq. Neno la Kiarabu rifq maana yake ni uzuri. Kufanya kitu kwa njia nzuri, kufanya kwa njia ambayo isiokuwa na uzito na kwa njia ya kubembeleza, yani rifq. Kwa hivyo pia rafiki akaitwa rifq kwa sababu ya ule uzuri wake na umakinifu wake na namna nzuri anavyotaka kila kitu akikifanya akifanye vizuri. Kwa mfano ukiwa ni daktari, basi unakuwa rafiki ya wagonjwa. Yaani mambo unayowafanyia unawafanya kwa rifq, kwa upole, kwa uzuri. Kwa hivyo neno sadiq ina maana ya ukweli na neno rifq pia ni rafiki. Rafiki ni kufanya mambo kwa busara na kwa njia nzuri, inatokana na neno rifq, na sadiq inatokana na ule ukweli. Kwa hivyo haya mambo yote yanatumika kwa lugha ya Kiarabu kumaanisha rafiki. Ukisema huyu ni rafiki yangu, yani unaamiliana naye kwa uzuri, mambo yako unafanya naye kwa njia nzuri. Ukisema sadiq, ukweli, mnaamiliana kwa mambo ya ukweli. Sasa tuje katika rafiki. Rafiki anatakiwa sifa ya kwanza iwe ni mkweli kwako. Ukikosa akwambie umekosa. Rafiki anatakiwa awe ni mtu mwenye hikma kubwa sana. Asifanye jambo ambalo linaweza likakuudhi kwa makusudi. Pengine iwe ni bahati mbaya tu.
Hapa kuna kisa. Kuna watu wawili walitoka katika sehemu wakakumbana na maadui, ikawa wale maadui wanataka kuwadhuru, wakakimbia. Walipokimbia wakenda katika jangwa kule. Walipofika katika jangwa, ikawa safari ni nzito, mambo mazito, wakahitaji msaada. Wakenda mahala wakamkuta mzee kule katika desert, ndani ndani kule. Wakaambia mzee, tuna shida, tunakimbia, kuna watu wanatufuata na tunawatoroka, hatutaki watupate kwa sababu wana lengo la kutudhuru. Yule mzee akatoa tende akawapa wale wapumzike, waendelee na safari yao. Basi yule mzee akakaa kando anawatizama, ikawa wanakula tende zile nzuri, kila mmoja anaiweka kando ili rafiki yake ale, ile mbaya ndio yeye anakula. Mzee akaona ajabu sana, hawa watu wanapendana kiasi gani? Kila mmoja anatafuta ile mbaya ale ili mwenzake apate kula ile nzuri. Wakala tende mpaka zile ambazo si nzuri zikesha, zile nzuri zikabaki pale. Wameshiba. Wakamwaga mzee, wakaenda zao. Baada ya muda wakaja wale wenye kuwakimbiza hawa maadui zao. Walipofika wakaambia mzee, tuna watu tunawakimbiza na tuna shida kidogo, tunataka kupumzika, kama kuna kitu tunataka tupumzike na sisi tule tuendelee na safari. Yule mzee akachukua tende pia akawawekea pale mbele. Alipowekea tende, ikawa kila mmoja anatafuta ile nzuri ale, anaacha ile mbaya. Ikawa wanashindania kula zile nzuri na zile mbaya wanaziacha pale. Walipomaliza, yule mzee akawaambia, wale mnaowafuata hamuwezani nao, kwa sababu wale wanapenda, kila mmoja anampendea mwenzake uhai na yeye mwenyewe anakhtari kifo. Yuko tayari afe kwa sababu ya mwenzake. Huyu yuko tayari afe kwa sababu ya huyu, na huyu yuko tayari afe kwa sababu ya huyu. Na nyinyi kila mmoja yuko tayari mwenzake afe, yeye abaki. Yaani mnapendelea nafsi zenu na wale wanapendelea nafsi za wenzao. Kwa hivyo sifa zenu ni tofauti. Wale hata mkiwafikia hamtowaweza, kwa sababu wana sifa ya kila mmoja anampendea mwenzie mazuri, na yeye akipata madhara hajali, bora mwenzake amepata mazuri. Kwa hivyo hapa kuna picha nzuri sana ya kuonesha urafiki. Hiyo picha ya kwanza. Picha ya pili katika urafiki ni mtu awe anataka wewe uwe katika raha, yeye nafsi yake ipate shida, lakini akustareheshe. Awe anakufanyia mazuri, anajitia dhiki ili wewe uwe katika hali nzuri. Huyo ndio rafiki, na wewe pia uwe katika hali kama ile. Kwa hivyo hapa tumepata mfano mzuri sana. Hawa wanajitakia na hawa kila mmoja anamtakia kheri mwenzake. Hiyo ndio njia moja ya watu kuwa na urafiki mzuri. Kuna wengine tunaweza piga mfano, wamesafiri wawili, yeye na rafiki yake. Waliposafiri njiani, yule mmoja akasema, natamani lao Mwenyezi Mungu atanipa mbuzi. Yule mbuzi nimlee, azae, wawe wengi, niwe na mimi mbuzi wa kutosha. Anatamani tu, hana wale mbuzi, lakini anaona, anaomba. Yule mwenzie akisikia, yule mwenzake aliposikia akizungumza mambo haya, naye akamwambia, na mimi natamani Mungu anipe mbwa mwitu, dhibu. Watu wakamuuliza, wewe mwenzio anaomba Mungu ampe mbuzi. Mbuzi wana faida, mbuzi wana manufaa, tutapata maziwa yake, mbuzi ni nyama, mbuzi ni hazina kubwa. Wewe unaomba mbwa mwitu, mbwa mwitu umfanyie nini? Akasema, naomba Mungu anipe mbwa mwitu ikiwa atampa huyu mbuzi, alafu ule mbwa mwitu wangu awale mbuzi wake wote. Tizama rafiki, huyu ni rafiki ambaye hajakuona na jambo zuri, lakini hataki yani wewe uwe na jambo lolote zuri. Anatamani lau ukipata naye apate mbwa mwitu awale wale mbuzi wako. Kwa hivyo kuna marafiki ambao ndio kama hawa, hawana urafiki ambao unahitajika.
Ye kila mkitembea naye ukipata kitu kizuri huwa kinamuuma na hakwambii. Anatamani kila mara uwe unaharibikiwa tu. Hawa watu ikiwa unaweza ukawa na maarifa ya kuwatambua, ni sio marafiki wa kuandamana nao. Kwa hivyo huyu anaomba mbwa mwitu awale mbuzi wa wale, na yule hajapata wale mbuzi. Anasema akipata, Mungu akimpa na mimi Mungu anipe, mbwa mwitu awale wale mbuzi wake. Hao ni marafiki pia, watu ambao tunaishi nao na hatuwajui. Ndio ile Waswahili wanasema wakati mwingine kikulacho kinguoni mwako, chenye kukudhuru uko nacho wewe mwenyewe. Kwa hivyo lazima ujue rafiki zako, tabia yao, mwendo wao, wanakutakia mazuri, wanakutakia ubaya. Na haya uwe wewe mwenyewe unajipamba na sifa kama hii ya kuwa na marafiki wazuri, ndio utaweza kujua vipi unawachagulia watoto wako marafiki. Saidina Ali alieleza mambo mengi sana kuhusu marafiki wa ovu katika mashairi yake marefu sana. Tutachukua sehemu kidogo tu pale, akisema taghayat almawadda wal ikha wa qalla sidqu wa inqata'a arraja. Anasema wakati wa sasa urafiki umebadilika na undugu hakuna, na pia matarajio kwa mwenzio mazuri hakuna, kwa sababu kila mmoja ana mtafuta mwenzake kwa ubaya. Unatembea na mtu, mnakula naye, mnakwenda pamoja nini, lakini ndani ya moyo wake hataki wewe ufaulu, anataka wewe ubaki chini siku zote. Ndio katika shairi yake tunachukua sehemu kidogo tu tupate faida. Saidina Ali anaeleza vipi kuhusu urafiki usofaa. Anasema akhilaun idha staghnaita anhum, watafanya urafiki mkubwa sana wakati huwahitaji. Wewe ni mzima, una kila kitu chako, watafanya urafiki sana kuonesha kuwa wanakupenda, wewe ni rafiki yao. Akhilaun, wataonesha urafiki idha staghnaita anhum, wakati huna haja na chochote kutoka kwake. Wa a'daun idha nazala albala, lakini wakati balaa inapokushukia wewe umeishi pengine mtu unajiheshimu, unakaa na watu vizuri, huna sifa mbaya, huna uchafu wote. Bahati mbaya imetokea hila, imetokea jambo ambalo si zuri. Badala ya yeye kukuhifadhi, yeye ndo atatangaza, fulani alikuwa akijifanya shekhe sana, amepatikana na kosa fulani. Fulani alikuwa akijifanya yeye ndio mtu wa maana katika mji, leo jambo fulani limempata. Watu hawajapata habari, yule anayejifanya rafiki yako ndo anaanza kutangaza, ameshikwa na msichana wa mtu bwana, ametia mtoto wa mtu mimba bwana, shekhe gani bwana, eh? Wanajifanya mashekhe, kumbe tabia zao ndio hivi. Watu hawana habari, yeye sasa ndio anaeneza, yule ambaye anajifanya kuwa ni rafiki yako. Saidina Ali anasema kuna urafiki ambao sasa umefika kiwango kama hiki. Ikiwa hakuhitaji basi yeye ni rafiki, umuhitaji yeye ni rafiki sana. Jambo likikupata yeye ndio wa kwanza kukufedhea, kukufunua, kukuacha wazi na kueneza habari chafu chafu kukuhusu. Anasema wa adaun idha nazala albala, na ataonesha uadui wakati balaa imeshuka kwako, na ataeneza uadui kwako ili iwafikie kila mtu ajue jambo fulani limekupata la fedheha, jambo fulani la aibu limekupata. Anasema yudimuna almawaddata ma raauni, wakiniona mimi wanaonesha kuwa wana mapenzi makubwa sana. Wayabqa lud ma baqiya liqa, lakini an kalami, na nikiwa siko pamoja nao mazungumzo yao ni kunihusu mimi, anajifanya shekhe mkubwa, ana ilmu gani? Anajifanya yeye ni mtu anaheshimika, nani anamheshimu? Hata hiki hana, maisha yake ni hivi na vile. Hao ndio marafiki. Mtu asiokuwa rafiki yako hana habari na wewe, mtapitana tu, lakini yule rafiki sasa ndio mambo yake ndio hayo. Ikiwa huko karibu naye, kuna kusengenywa, kuna kutajwa kwa ubaya, na kuna mengine unabandikiwa ambayo hata huna habari nayo. Anasema waaqabani bima fihi iktifa, na ananitilia lawama kwa kitu ambacho hakifai hata kulaumu mtu. Pengine ni jambo la kawaida, pengine ni jambo hata ukimwambia mtu fulani yuko hivi na hivi, anaona Hiyo ni kawaida, hiyo ni kibinadamu bwana. Fulani pengine ulibisha hakukufungulia mlango, pengine hakusikia. Fulani amekupita hakukusalimia, pengine hakukuona. Hayo si mambo ya kumchafua mtu, kumsema kwa ubaya. Urafiki ndio huo. Anasema sanughniani alladhi aghnahu anni, Mwenyezi Mungu atanipa kile ambacho amewapa wao. Anasema fala faqrun yadumu wala thara, watu hupendwa kwa sababu ya mali. Kwa hivyo mtu akiwa na mali, yale mali hayatodumu, na akiwa ni maskini, ule umaskini hautodumu. Ile tabia nzuri ndio kitu ambacho mwanadamu anatakiwa ajipambe nayo. Akiwa na kitu awe ni mtu mwema, akiwa hana awe bado ni mtu mwema. Kunao marafiki ambao ukiwa nacho wewe ni mzuri, watakusifu kila sifa. Huna, watakuchafua kila namna, kwa sababu kuwapa. Anasema wa kullu mawaddati lillahi tasfu, na mapenzi yote ambayo watu wanafanya kwa sababu ya Mungu, munaitana katika ibada na himizana kufanya mambo ya kheri. Anasema wala tasfu ala alfisqi alikha, lakini wale marafiki ambao wanapelekana katika mambo machafu, urafiki wao, rafiki yako akutafute mwende ng'aa, pengine rafiki yako akutafute mwende night club huko mkafanye uchafu, rafiki yako akutafute katika mambo, huo si urafiki. Ndio anasema wa kullu mawaddati lillahi tasfu, kila urafiki mnaofanya kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ubinadamu, kwa ajili ya mambo mazuri, urafiki kama huo utabaki. Anasema wala yasfu ala alfisqi alikha, lakini urafiki wa kufanya kwa sababu ya kupelekana katika njia mbaya mbaya, ya kuongozana katika mambo ya sofa, urafiki kama huo haudumu. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, watakaokuwa na urafiki ambao ni wa kupelekana katika machafu, katika maovu, kukaa kusengenya watu, kutaja watu, fulani ameanguka, fulani biashara yake alikuwa anaringa, leo yuko hivi na hivi, huo sio urafiki. Hao siku ya Kiyama watakuwa ni maadui, kila mmoja atakuwa anamkimbia mwenzake kwa sababu ya hiyo tabia ya watu kukaa na urafiki muovu wa kusemana. Kuna bwana akiitwa Uqba bin Abi Mu'ayt. Huyu Uqba bin Abi Mu'ayt wakati mmoja amemwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Amemwambia, mimi na karamu, natengeza chakula, naalika wageni katika mji wetu, nataka waje nyumbani kwangu kula. Kwa hivyo nakuomba hata wewe uje Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakubali mwaliko. Mtume sallam alikuwa na tabia nzuri sana. Ukimuita nyumbani kwako, hata uwe wewe hujakubali dini yake, anakuja. Unaweza ukamuita mtume nyumbani kwako kwa sababu una shida fulani, unataka ushauri, anakuja kukusikiza. Kuna mtoto Myahudi alikuwa yeye umkera mtume sana. Akiamka asubuhi, ile mahala pake pa mwanzo kusimamia huja katika mlango wa mtume akanya pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamka asubuhi anakuta kinyezi pale mlangoni, anatoa, anakwenda anatupa. Akiamka anakuta kinyezi cha yule mtoto wa Kiyahudi anakunya mlangoni kwake pale, anakuja anatoa, anakwenda anatupa. Siku moja akaja akakuta hakuna kile kinyezi. Akajiuliza, huyu mwenye kila siku anakuja hapa mlangoni kwangu kufanya uchafu kama huu, imekuwaje leo hajakuja? Akauliza, yuko wapi leo rafiki yangu ule unitembelea kila siku? Leo sijamuona, sijaona dalili kuwa yuko. Wakaambia ni mgonjwa. Akatoka kwenda kumuona. Alipofika akamkuta kitandani amezidiwa na maradhi. Babake yuko pale na mamake yuko pale. Akaona ni kheri amuombee Mungu afe akiwa ni Muislamu. Mtume Muhammad akamwambia, kul la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kubali kuwa Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Yule mtoto akaogopa kusema kwa sababu wazazi wake wako pale. Akawaangalia wazazi wake, wazazi wake wakamwambia, ati Abal Qasim, mtii baba ya Kasim, yani Muhammad, kubaliana na yale anayokuambia. Yule mtoto akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, natambua Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Mtoto akafa.
Mtume Muhammad akatoka katika nyumba na furaha na uso unamemetuka kwa mwangaza kwa furaha, akitangaza kule nje akasema, nimemuokoa, nimemuokoa, anqadhtuhu, anqadhtuhu, nimemuokoa, nimemuokoa. Amekufa na tamko la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yani Mungu amekubali Uislamu wake kwa sababu amenikubali kuwa mimi ni mtume na amekubali ujumbe nilokuja nao. Na yote atakayekubali haya, basi Mungu anamfungulia milango ya pepo. Tizama, huyu hakuwa na kheri kwa mtume, akija kuchafua mlango wake. Lakini alipopatwa na maradhi, mtume alifanya nini? Alikwenda kumtizama, na alipomkuta katika hali kama ile, akajua huyu anahitaji msaada. Msaada aliompa ni nini? Alimwambia sema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ili aingie peponi. Ikawa ni zawadi kubwa amempa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na hii tabia. Sasa huyu Uqba bin Abi Mu'ayt alipomwalika Mtume nyumbani kwake, amealika wale sanadidu Quraysh, wakubwa wa Makuraish wenye kupinga Uislamu, wenye uadui na Uislamu, wamekuja. Yeye pia akenda, hakukataa. Ikiwa Mtume tabia yake ndio kama hiyo, tumeeleza mfano kwa huyu mtoto wa Kiyahudi, hawezi kukataa kwenda kwa mtu yote mwenye kumuita. Na hawa ndio waliokuwa wakimpiga Mtume vita sana. Mtume sallam akafika. Alipofika ikawa chakula kinaandaliwa wale wageni wale. Mtume sallam akaambia huyo Uqba, akaambia ma ana biak, siwezi kula mpaka useme la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ukisema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nitakula chakula chako. Wewe umeniita nimekuja na mimi nimekupa hiyo sharti. Ukisema tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mimi nitakula chakula chako. Huyu akaona nisiposema huyu hatokula, itakuwa ni fedheha kwangu. Nimemuita, nimemwalika, amekuja kwangu, watu wakubwa wamekaa, wamekula, yeye ameondoka bila kula. Akaona acha niseme tu nimridhishe ili apate kula na wageni nilioalika. Basi akasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mtume akala, akasherehekea na wenzake nini, akatoka akaenda zake. Wale masanadidu Quraysh wakaambiwa Uqba amemkubali Mtume na amekubali Uislamu kwa sababu amesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anayesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, huyu amekuwa Muislamu. Kwa hivyo huyu ashatutoka sisi, ameshaungana na Muhammad, ameingia katika dini ya Muhammad. Abu Jahl akaja akaambia, ni habari gani hizi nimezisikia kutokana na watu wananiletea, ni kweli ama ni urongo? Yule akaambia, hizo habari mimi nilisema tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ili ale, lakini sijakuwa Muislamu wala sijajiunga na Uislamu. Akaambia, sikuamini mpaka ufanye jambo ambalo nitaliona niamini kweli hujaingia katika Uislamu wala hujakubali Uislamu. Bas nifanyeje? Akasema, nenda mbele yake usimame umtemee mate usoni, nitajua kweli ulisema kumridhisha, hukusema kuwa umekubali Uislamu. Uqba bin Abi Mu'ayt akatoka, bin Abi Mu'ayt akaja, alipomkuta Mtume mbele yake akamtemea mate usoni, kumuonesha dharau na kumuonesha hana maana. Kitendo kama hiki Qur'ani imeeleza, wa yauma ya'adhu dhalim ala yadayhi, anasema ikumbukeni siku itafika yule dhalim atauma kidole chake, yaqulu, aseme ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani si ningefanya urafiki na mtu muovu. Yeye alikuwa tayari kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ashaingia katika Uislamu, yalobaki ni kufuata tu yale maamrisho na nini. Huyu akamwambia sikubali ulisilimu mpaka ufanye kitendo cha kumuudhi Mtume ili ibatilishe ile shahada yako. Hasa anaambiwa huyu siku ya Kiyama atakapopelekwa motoni atasema natamani lau si ningemkubali huyu rafiki alioniingiza katika ubaya, ningebaki kwa yule rafiki alionipa mwangaza. Wa yauma ya'adhu dhalim, huyu dhalim siku atauma kidole chake aseme ya laitani, natamani lam attakhidh fulanan khalila, natamani lau si ningefanya urafiki na huyu Abu Jahl ambaye alinilazimisha nimuudhi Mtume ili ibatilishe lile tamko langu la kukubali Uislamu. Anasema huyo laqad adallani ani dhikri, amenipoteza Amenitoa katika mwongozo ambao nilikuwa tayari nimekushapata. Baada idhjaani, baada ya huo mwongozo kunifikia, nilikuwa nimeshaongoka, nimekubali Uislamu, nimekaa na mtume kwa furaha, nimemridhisha, nimesema Mungu ni mmoja, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyu amekuja kunitoa katika msemo huo na akanilazimisha nimtukane mtume na nimuudhi. Anasema wakana sheitanu lilinsani khadhula. Basi tambueni huyu sheitani hayo ndio anayatafuta, kukosanisha watu ambao wanaongozana katika njia nzuri. Huyu anaitwa Uqba bin Abi Mu'ayt. Ali mtukana mtume na akamtemea mate katika uso. Kwa sababu gani? Amridhishe yule Abu Jahal. Abu Jahal alikuwa ni kafiri, hamjui Mungu na alikuwa akipinga Uislamu. Kwa hivyo akaona huyu ameshamkubali mtume, ameingia katika njia ya mtume, amenyooka, amemfuata mtume. Nifanye jambo la kumtoa kule arudi kwetu sisi wenye kupinga Uislamu, tu tunaendelea na jambo kama ile la kupinga Uislamu. Kwa hivyo marafiki ndio hawa. Rafiki anaweza akakutoa katika upotovu akakuweka katika mwongozo, na kuna rafiki anaweza akakutoa katika mwongozo akakuingiza katika upotofu. Kwa hivyo lazima ujichunge sana. Rafiki yako ni nani na sifa za marafiki ni zipi? Sio wale ukipata mazuri wana roho zinawauma, husda inawaingia. Ukipata mabaya wanafurahi, lakini wakiwa mbele yako na kuonyesha furaha, hao si marafiki. Ikiwa wewe huwezi kuwajua, basi pia kina nani gani utawachagulia watoto wako. Watoto malezi mazuri, kuhakikisha wako na marafiki wazuri ambao wanaongoza katika njia nzuri. Akisahau jambo zuri kufanya, yule rafiki anamkumbusha. Hajui jambo zuri, yule rafiki anamwambia jambo zuri la kufanya ndio hili. Kwa hivyo inshallah, urafiki ni somo kubwa, tutajaribu kueleza vipi tutaishi na watu ambao ni maadui kwa nje na kwa ndani, ni maadui kwa ndani na kwa nje ni marafiki. Tufanyeje mpaka tuwatambue ili sisi tusalimike na watoto wetu wasalimike. Kwa haya Mwenyezi Mungu atie taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من.